Hatimaye mkurugenzi wa usalama wa taifa, yani Secret Service, kutoka nchini Marekani, Madam Kim Cheatle amejiuzulu kwenye nafasi yake. Na hii imefuatia masaa 24 au tuseme siku moja tu baada ya kukaangwa na kuhojiwa vikali na wabunge wa nchini Marekani, baada ya kuonekana kwamba haiwezi kazi hiyo, na wabunge wengi kwa umoja wao kutoka vyama vyote viwili waliungana na kudai kwamba director huyo au tuseme mkurugenzi huyo wa Secret Service anatakiwa kujiuzulu, na kama hatajiuzulu basi Joe Biden inatakiwa amfukuze kazi. Sasa inaonekana ni wazi kwamba option ya kufukuzwa kazi imekuwa ngumu kwa Kim, hivyo ameamua kujiuzulu mwenyewe. Kwenye barua ambayo ameiandika kwenda kwa staff wa Secret Service, yani ofisi yake, ameandika maneno yafuatayo, nukuu: "Dhamira kuu ya Secret Service ni kulinda viongozi wa taifa letu na miundombinu ya kifedha. Mnamo Julai 13 hatukufikia malengo ya misheni hiyo. Uchunguzi katika wiki iliyopita umekuwa mkali na utaendelea kubaki hivyo huku kasi yetu ya utendaji inaongezeka. Kama mkurugenzi wako, ninachukua jukumu kamili la kuzorota kwa usalama. Secret Service itasonga mbele na dhamira yetu ya uchunguzi na ulinzi kwa njia thabiti. Haturudi nyuma kuogopa changamoto. Hata hivyo, sitaki wito wangu wa kujiuzulu uwe kikwazo cha kazi kubwa ambayo kila mmoja wenu anafanya kuelekea misheni yetu muhimu. Kwa kuzingatia matukio ya hivi majuzi, ni kwa moyo mzito kwamba nimefanya uamuzi mgumu kujiuzulu kama mkurugenzi wenu." Mwisho wa nukuu. Hayo yalikuwa ni maneno kutoka kwenye barua ambayo Kim Cheatle aliandika kuelekea ofisi za Secret Service, lakini pia Joe Biden amenukuliwa akisema maneno yafuatayo, nukuu: "Kama kiongozi inahitaji heshima, ujasiri na uadilifu wa ajabu kuwajibika kikamilifu kwa shirika lililopewa jukumu la mojawapo ya kazi zenye changamoto nyingi katika utumishi wa umma." Mwisho wa nukuu. Kwa hiyo kwa kauli hii imeonekana ni wazi kwamba Joe Biden ameheshimu sana maamuzi ya Kim Cheatle kuweza kujiuzulu na wala hajasubiri kuweza kufukuzwa kazi. Kwa hiyo hii taarifa imetoka hivi karibuni na bado tunaendelea kusikilizia kuona maoni ya watu wengine, hasa wabunge wa Marekani, wataongeleaje hatua hii ambayo Kim Cheatle ameweza kuichukua. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane kwenye video nyingine.